Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Naam, karibu na hamjambo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu la Kusini, jijini Uvira. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikumbuke wako kila siku niite Amida Kabange ambaye nakujia na kipindi kipendacho, kipindi kiitaye Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji ya kujua wangapi ambao wako nyuma yetu, ni matatizo mangapi ambayo wanayapitia. Kipindi changu cha leo mpenzi mtazamaji, niko Mulongwe kama unavyoona juu wanaandika Dispensaire la Confiance, ambapo ndipo ambapo tulipo kwa ajili ya kuja kukutanana na baadhi ya watu ambao wako katika hii hospitali. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, twende pamoja ili ujue ni kipi ambacho kinachotufanya tuko hapa. Kwanza, endapo utakapotazama kipindi hichi ukiwa na moyo wa kusema unaweza ukasaidia yoyote ambaye tutakutana naye humu ndani, usikose piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako na msaada wako kuwafikia popote pale ambapo walipo. Asante, twende moja kwa moja mimi na wewe mpenzi mtazamaji, karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Kwanza tuanze naye, haujambo?
Sijambo.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Jina langu Salima Omari.
Salima Omari, tukikutazama huko hospitali, tuambie kwanza unafanya nini hapa? Aidha kwanza nyumbani ni wapi?
Kobola.
Na uko hapa kwa nini?
Niko hapa juu ya kupitia magonjwa. Nilikuja na mgonjwa wangu hapa hospitali hii, wakamopere apantesite, na ndio gisi niko hapa. Na kama niko hapa na kawia hapa ni kupitia magonjwa na matatizo ya pesa niliyoombwa.
Salima, kabla ya yote kwanza tuambie mgonjwa ambaye uko naye hapa hospitali ni nani kwako na ni kwa nini kutokea Makobola mkaja mpaka hapa?
Kule tulikosa vipimo vya kujua ugonjwa ndani ya mtoto, na mtoto mwenyewe niko naye hapa ni wangu mwenyewe.
Tukimtazama kwanza mgonjwa mwenyewe ameshakuwa kijana mkubwa sana. Unaweza kutuambia kwanza ni mtoto wako wa ngapi? Njoo wa kwanza au kuna wengine mbele yao?
Ndo aine mtumbu langu, nyuma yake ndo kuna wengine na mbele yake kuna wengine.
Ujumla wote una watoto wangapi?
Watoto 7.
Watoto 7. Asante. Tuambie kwanza kuhusiana na baba wa mtoto, kwa sababu uko hapa na unasema kuwa ni magonjwa ndio namfanya uko hapa. Baba yake yuko wapi?
Baba yake yuko Makobola na yuko kule nyumbani Makobola. Ni umaskini, kukosewa na pesa, na ndio maana yuko kule, hana kazi hata moja.
Asante sana Salima. Ungetuambia kwanza uko hapa kwanza, uko mgeni kama unavyosema, au no, tukutazama katika hospitali hii uko peke yako, unakulaje? Mnakogaje? Mgonjwa anapata chakula kupitia nani? Aidha una wandugu hapa au hauna?
Sina wandugu, niko tu hapa mwenyewe. Ndo hivyo, niko tu hapa kama kupitia saa vile wandugu wa Kiislamu wananiletea koka mkate, sukari na basi.
Unaweza ukatuambia kwanza ni mmeshafanya wiki ngapi humo, za miezi mingapi, na ni nini hasa sababu ambayo inafanya mkiwa mngali hapa mpaka sasa hivi? Maana nikimtazama mgonjwa sasa hivi ameshakuwa na unafuu. Ni nini hasa ambayo inafanya mpaka sasa hivi mkiwa mngali hapa?
Tungali hapa kupitia pesa tuliyoombwa. Pesa ni nyingi. Tuliombwa pesa $300 na ndo pesa tuliombwa, lakini Waislamu walinisaidia kidogo $40 na zingine zinakosekana, na ndo gisi niko hapa na mgonjwa alishakuwa afadhali.
Na mmeshatumia muda wa siku ngapi mko
hapa? Tumeshafika, tumeshamaliza inga 2.5 tuko hapa.
Kwa msaada ambao Waislamu wametoa kwako, vipi familia inazungumzaje kuhusiana na pesa zingine ambazo zimebaki?
Hakuna pesa zingekuwepo kama nimeshatoka.
Na wewe kama mzazi unategemea nini sasa kuhusiana na hili hapa? Ndo uko hospitali, mtoto ndo ameshapona, unategemea nini sasa Je, unaona utaendelea kubaki hospitali au kuna msaada yoyote ambao unategemea? Hasa kuna mtu yoyote ambaye ameshakuahidi kitu kuwa anaweza kukusaidia kutoka huko?
Nalilia wenye kuwa na msaada wanisaidie, juu sina matumaini kusema eti nitapata wa kunisaidia, na ule mwenye anaona kama atanisaidia anisaidie kusudi nitoke humu.
Na mtoto ambaye uko naye hospitali ana umri wa miaka mingapi?
Miaka 20.
Anasoma?
Alishamaliza.
Ameshamaliza, yaani ameshapata diploma sasa hivi.
Ndio.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umesikia ushuhuda wa mama yuko hospitali na kijana wake ambaye anakwambia ameshafanya wiki 2 sasa katika hii hospitali na wamemkata fakturi ya dala 300, dala 300 kama unavyosikia mpenzi mtazamaji, na anakwambia kuwa hana yeyote ambaye anamtegemea kama msaada kwake ambaye anaweza kumsaidia. Nikuombe kipenzi changu ambaye unakuwa unatutazama kila siku kwenye TV yetu Kibenge TV, unakuwa na moyo mwema, unakuwa unatolea watu kama na hawa na unakuwa unawasaidia sana. Utakapopata interview hii mpenzi mtazamaji, ujawe na roho ya huruma na utu pia ya kusema kuwa unaweza kaisaidia hii familia ili itoke katika hii hospitali. Kwanza ni mgeni hapa, sio nyumbani kwao, na ataendelea kuteseka akiendelea kubaki hapa katika hii hospitali. Hana ndugu, hana yeyote ambaye anaweza kumsaidia hapa kwetu ambapo tupo ni Uvira. Salma, tuambie kwa mwisho mwisho nini hasa ambao unaweza kaomba watazamaji ambao wanakutazama?
Na walilia watazamaji wanisaidie sana kusudi nitoke kwa hospitali hii, juu nahangaika na kule nyumbani niliacha watoto wamebaki kama wayatima. Sina mbele sina nyuma, wanisaidie kweli.
Salma, kinyume na hapo, ni biashara gani ambao tuseme labda unaweza kuwa unaifanyaga alafu inaweza ikawa imekaa chini, au una biashara yoyote ambayo
Nilikuwa nachuuza maandazi wa kukaanga kaanga pale nyumbani, lakini hivi kupitia magonjwa huyu kijana wangu sina tena kitu na niko chini tu.
Asante sana. Unategemea kuwa ukipata msaada ya watu wanaweza kukusaidia kumtoa kijana wako hapa. Je, ukisharudi nyumbani ni nini hasa ambayo unaweza ukafanya tena kwa sababu ya kusema kuendelesha kwanza afya ya mtoto iwe sawa, iboreke zaidi na familia ambayo imebaki nyumbani?
Kupitia huyo huyo uchuuzi wangu nilikuwa nachuuza kukaanga hayo maandazi yangu, juu nyumbani nilikuwa nachuuza maandazi na kukaanga chapati, kupika chai kwa wapeshere, na ndo hiyo hiyo ndo maisha yenyewe ninaishi nayo kupitia hiyo hiyo kuishi na watoto wangu na kupitia na pesa pia, juu walikuwa wananiambia kupitia dawa hastahili kwenda nyumbani bila kupata dawa. Hapa hapa hivi niko nalazimishwa nipate dawa, lakini huyo uwezo wa hela sina. Toka walimuoperea wakamtunza dawa zao na mpaka hivi hapati tena dawa.
Maana anaikaa angali anatibiwa kwa sababu hakuna dawa, ndio maana hatibiwi tena.
Tibiwa tena, alishapona, yeye wanachunga tu ni pesa, mimi nitoke na nende.
Kwa hiyo ukiwapa pesa wanaweza kumuendeleza kumpa dawa na unaenda nyumbani.
Inawezekana hivyo, juu sijui wadaktari gisi wanataka.
Salma, kuna swali moja ambalo nataka niulize. Je, umeshajaribu kuzungumza na waganga kuhusiana na pesa ambazo wamekatia za kulipa hospitali? Kujaribu labda kusema kuwa wanaweza kapunguza kidogo kwa hizo ambazo wamekupa, wamekwambiaje?
Waliniambia watapunguza kidogo, watapunguza manake tutaishia mdala 150. Ndo bei waliishia pale kuile dala 300.
Yaani na kwa dola 300 umeshawapa 40 mpaka sasa hivi wanakwambia bado.
Kazi enee tu zote ndo nitatoka.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. Kidogo tumsikie mtoto naye ni kipi hasa ambacho atazungumza kwako wewe mtazamaji ambao anaendelea kututazama kila siku. Na ukiwa na chochote ambacho unaweza kusaidia katika hii familia, mpenzi mtazamaji, ni kuombe tena yangu ombi ambao nakuomba kwako. Kwa mimi sina msaada wa kuwasaidia hii familia. Msaada ambao nimetoa kwangu mimi ni hii kipindi ambacho tumepitisha hapo Kibenge TV. Uendelee kutazama hili, ujae na moyo wa huruma na upendo ambao unaweza ukakufanya pia kusaidia hii familia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Habari yako?
Salama.
Utuambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Sadi.
Sadi, wewe ndo mgonjwa, wewe ndo unajua maumivu ambayo ulikuwa unapata tukiwa unaanza kuumwa mpaka sasa hivi. Ilianzaje mpaka ukafikia hatua kwa hospitali?
Nilianza kusikia tumbo ndo ilianza kuniuma tu. Nilikuwa pale na wenzangu tunakaa, nasikia tumbo inaanza kuniuma kabisa, tumbo inakata vibaya. Mwisho usiku nilikuwa nalala, nasikia tumbo inanisumbua sana. Mwisho nikaamua, nikaamka, nikamwamsha mama. Mama ndo akaamua akanipeleka hospitalini.
Na kuanzia ulipokuja mpaka sasa hivi unajisikiaje sasa hivi?
Kwa sasa najisikia afadhali kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu kweli.
Sadi, una miaka mingapi?
Niko na miaka 20.
Unasoma?
Nimeshamaliza, lakini niko na ndoto ya kuendeleza, ndio pesa zimekosekana za kuendeleza shule.
Ina maana una ndoto za kuendelesha kusoma?
Ndio.
Ina maana yeyote akijitolea kwako anaweza kusema kuwa nimemsaidia kutoka hospitali pia na nitamsaidia kumwendeleza kusoma. Unaweza kumwambia mtu yule ambaye anaweza kujitolea?
Naweza nikamshukuru kweli, juu ndoto zangu ni za kuendeleza tu shule.
Sadi, unajua kila mtu ana ndoto zake za kusoma, kila mmoja anasoma kwa ajili anategemea mimi nikisoma nitakuwa mtu fulani. Na unategemea ukimaliza shule yako utakuwa nani hasa?
Sijafahamu mpaka nipate mtu wa kunisaidia kuendeleza tu, ndio nitafahamu nikisoma nitakuwa mtu fulani.
Kuhusiana kwanza na afya yako mpaka sasa hivi, kuna watu ambao wanaweza kusema wakajitolea kwa sababu ya kusema acha tumsaidie huyu kijana atoke hospitali, alafu vingine vinaweza vikafuatia baadaye. Tuambie ni nini hasa ambayo unaweza kumwambia huyo mtu kabla hata hajakusaidia? Nini hasa ambayo unaweza kaomba wewe kama kijana?
Kumshukuru tu zaidi kwa sababu amenisaidia, akinisaidia kutoka humu maana yake atakuwa amenisaidia sana. Jumu kabisa nasikia nimeshakuwa afadhali. Madaktari wanatubana kwa kabisa hapa juu ya hela.
Asante wangu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, anaitwa Sadi. Nadhani umesikia kidogo ushuhuda ambao ametoa kwako kwa kwanza ana ndoto, anataka kusoma. Nimemuuliza anataka kusoma ili awe nani, anakuambia hajajua. Yeyote ambaye anaweza kujitolea kumsaidia kusoma ndio atajua huko mbeleni atakuwa nani akimaliza kusoma. Nikuombe, tuko wengi sana hapa kwetu tarafani Uvira ambazo tuna ndoto. Tuna ndoto kweli za kusoma. Sema tu kwa sababu kipato cha familia yetu ni ndogo sana ndio nafikia hatua hata wengine tukwenda shule kwa sababu ya kukosea. Basi nikuombe mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV popote ulipo, kama unanitazama sasa hivi, aidha kama unaendelea kufuatilia vipindi vya Kibenge TV, sikia hii kilio, ikuguse, ikuguse popote ulipo, ikuchome moyo. Imagine ingekuwa mtoto wako, mdogo wako, familia yako ndio inalia hivi mbele za watu, ungefanyaje? Hiyo moyo ndio ikubane mpenzi mtazamaji, kwa kujitolea kusema nitasaidia hii familia kwa hiki ambacho kijana huyu ameomba kwako. Sina mengi ya kuchonga na wewe mpenzi mtazamaji, maana najua utanifuatilia, na kama unapenda vipindi vyetu vya Kibenge TV Sauti ya Wanyonge, najua utaendelea kutusaidia. Asante mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, mimi na wewe tena tutakutana katika kipindi kingine. Asante pia na kwaheri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.